Familia ya rafiki yangu Mwangi King'ori, upande wa kanisa, wachungaji, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency the Second Lady, kama vile tumefunzwa na mwalimu Pastor Dr. Reverend, si mwalimu unimakia hiyo mtihani. Unajua hii Your Excellency the Second Lady, kwa nini unasikia watu wakilemewa na hiyo maneno? Watu hawataki kujipata na ile shida ilipata mtu mmoja alikuwa anaitwa Matere Keriri, na watu wa Nyeri mnaelewa hiyo shida. So ukisikia watu wanatapatapa hivyo ni kwa sababu Matere Keriri alifanya mistake kama hiyo akajipata pahali pabaya wakati wa enzi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na gavana wa Nyeri Mheshimiwa Mwalimu Kahiga, Senator Mheshimiwa Wandeto na wabunge wote, Bwana DIG, Bwana Kanja na waombolezaji wote, God is good and all the time. Nimekuja pia kuleta rambirambi zangu na za familia yangu, kwa sababu huyu King'ori hakuwa tu rafiki yangu, alikuwa pia rafiki ya familia yangu. I come from a family where I have quite a number of siblings who are in the police service. And so King'ori has been part of our family. It was very interesting because mtu kama mimi ambao niko na siblings kwa polisi, lakini wakati wa ile serikali ingine I also had the record ya yule mtu alishikwa na polisi mara mingi. So I am also part of that police family in different ways. Kwa hivyo tuko hapa sababu huu jamaa alikuwa muungwana sana. King'ori was a very passionate man, a very, very, very committed man. And in the year 2002, wakati tulikuwa tunafanya campaign, mimi nilikuwa naunga mkono Mwai Kibaki. And this man took a risk despite being in the police service. Tulikuwa na yeye kwa secretariat ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tukaenda kwa hiyo uchaguzi na tukashinda. Tukashinda akina Deputy President hapa na ile timu ya KANU ambayo ilikuweko. Tukawanyorosha vizuri sana. Na Mwangi King'ori hata wakati wa 2007 pia tukafanya kazi na yeye kwa kampeni ya Mwai Kibaki. Mwaka 2010 vile Bwana Kanja amesema tukue kule Naivasha kuunda katiba mpya. Mwangi King'ori is the one who was working with me. I was head of that think tank ya Mwai Kibaki ambayo ilikuwa inaongoza maneno ya katiba. And I remember that time kuna mtu alikuwa amejaribu kuleta proposal, I think ni watu wa ODM, ya kwamba tukue na Inspector General wa National Police Service na ingine ya AP. Na Mwangi King'ori alikasirika sana na hiyo maneno. Akakuja, tukaenda kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukashirikiana na tukasema hatuwezi kugawanya the police service. And that is how we got one unified Inspector General for the entire police service. Mwangi King'ori, unajua, as I said, ni Nairobi wakati wa maombolezi. Kila wakati kama kuna jambo anaona ilikuwa inaenda mbaya, he was speaking his mind all the time. Na I was that unfortunate man. Wakati wa Kibaki ananipigia simu, ananiambia hii serikali yenu. Wakati wa Uhuru ananipigia simu, hii serikali yenu. Na hata hii serikali iko bado alikuwa ananipigia simu kuniambia hiyo serikali yenu. Sijui kwa nani alikuwa amemwambia King'ori serikali ni Moses Kuria, kwa sababu hiyo miaka yote mambo kama anaona haiendi mzuri, simu ya kwanza kupiga ilikuwa ni yangu. Kwa hiyo yangu ni kuomba Mungu amweke pahali pema huko peponi na tutapatana tena. Mimi najua Mwangi ako pahali pema. Pia niseme sababu DIG uko hapa, tumesema na nikushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, sababu hata juzi tulifanya mkutano facilitated by his office for the Independent Commission. Hiyo National Police Service Commission ambao Mwangi King'ori aliweka kwa katiba, it is now a constitutional reality.
The office of the Inspector General is a constitutional reality. The office of the Independent Police Oversight Authority is a constitutional reality. It is not whether you like it or you don't like it. We are stuck together. And what I said, I did say this to the IG, and nikasema ambia Bwana Kinuthia wa National Police Service, hata kama kuna shida, ningeliomba hiyo matatizo tutafute boma fulani, tusionyeshe hadharani, kwa sababu hata wahalifu na terrorist na criminals wanaona hiyo maneno, na wakiona nyinyi kama hamfanyi kazi pamoja, unajua wanasema wale wako busy wakilimana, ni wakati wetu kwenda kufanya mambo mengine. Pia niseme wakati wa uchaguzi uliisha, na mimi najua hapa sababu najua wale watu wako hapa. Tafadhali watu wapone, wengine hapa hawajapona. Mimi nikisimama hapa kwa hii mazishi nataka kuambia uchaguzi uliisha, watu wapone. Unajua mimi napenda kupenda mambo, mimi nafikiria mimi ni little version ya Truthful Man hapo, kwa sababu watu wengine wanakuja wanachukua ile hasira na chuki na nini na kutokubali kwamba mambo ilienda vile yalienda. Sisi kama serikali hatuna ubaya na mtu. Mimi nataka kusema ukue ulikuwa upande gani ama upande gani, ni wakati sasa wa kukuja pamoja na kujenga taifa letu. Tafadhali usimkamuangalie deputy president ama president ama sisi kama mawaziri ama hawa wabunge ukaona kama huo ni adui. Sisi hatuna ubaya na mtu, tunakaribisha. In fact, nimekuja nimesikia ndugu yangu Uhuru Kenyatta ako hapa, nilikuwa na drive on the wrong side, nikuja hapa nimwambie my friend, uchaguzi uliisha, tukae pamoja, tusonge mbele, tujenge Kenya yetu. Na ni kwa hiyo spirit pia ambayo mimi naunga mkono hii maneno ya rafiki yangu RailaOdinga apewe kazi huko, kwa sababu akipata hiyo kazi Kenya imepata kazi. Ama Raila ni Mtanzania ama Mganda, si hata yeye ni Mkenya, apate hiyo kazi ndio hata tukienda huko tulinge na yeye, tuseme unajua sisi ndio chairman ya Afrika mzima, sababu akipata kazi Kenya yote imepata kazi. Na wacha niwaambie, kwa zile harakati ambazo rais na makamu wa rais na serikali yetu imefanya, uchumi wetu umeanza kufufuka. Juzi umeona shilingi kwa wiki moja hii tu tumemaliza maneno ya kulipa Eurobond, shilingi yetu imegain 20 shillings against the dollar. Na mambo bado, mambo bado. Na kama wewe umeficha dola nyumbani kwako, tafadhali sikiza mtu ambaye anasema ukweli. Enda uza dola leo. Otherwise utajipata pahali pabaya. Na ndio niliambia juzi makamu wa rais, tukakubaliana ya kwamba hata wakulima wetu wa kahawa, sababu tunataka sasa kila mtu akiuza dollars, akiuza kahawa apewe dollars, ajiuzie yeye mwenyewe. Shilingi hii imeanza kuteremka, na it's unfortunate because wakulima wetu hawakuwa wamejua maneno ya hizi dollars. So kuna ma brokers hapo katikati bado wanafuata wakulima wetu kuambia nipatie dola zako, nitakupatia hii bei. Ningelitaka wabunge, Mheshimiwa Deto na wengineo, tushirikiane ya kwamba tufundishe wakulima wetu how to handle the dollars. Hii ni mambo mpya ambao hawajui. Na unajua sababu mimi najua, mimi ndio makamu wa rais na rais wamenipatia kazi ya kuzunguka mawizara zote nikiangalia mambo ya utendakazi. Mimi najua hii mwaka hii uchumi itaenda mbele sana sana. Na unajua kuna doubting Thomas walikuwa wanafikiria ya kwamba hii uchumi itaporomoka. Hapana, ile kazi tumefanya huu mwaka uliopita, ile kazi tumepanga kufanya mwaka huu utapeleka hii uchumi mbele. Mwisho, mimi mnajua wakati ule wa Mwai Kibaki nilikuwa hapo mbele kushikilia Mwai Kibaki. Ijapokuwa Uhuru Kenyatta alikuwa huko kwetu Gatundu, hata 2002 nikakuja hapa nikashikilia Mwai Kibaki. 2007 nikashikilia Mwai Kibaki. Miaka 10 ya Uhuru Kenyatta, ukimguza William Uhuru Kenyatta nilikuwa naruka mpaka kufungwa na hiyo serikali bado. Mimi nikasimama na William Ruto. Mimi njitikitie mundu uria ukundanagia tumai muthenya wake wakinya no ageka atia, no agakundio. Na ndio mimi nakwambia makamu wa rais, mimi nitakuwa mstari ya mbele kukuunga mkono na kuhakikisha kwamba sisi zote Katika hii eneo tumesimama juu yako, sababu tukisimama juu yako tutaheshimiwa kama region, na sio jambo mpya. Tumeona wengine, naona Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula wanafanya kazi pamoja, watu wao wanasaidika, wanasonga mbele. So hiyo maneno ya kahawa, maneno ya majani chai na hata hiyo vita dhidi ya pombe haramu. Mwaka uliopita ulinituma huko Naivasha kukutana na kamati ya finance, tukaweka marekebisho ingine na kuna ingine ambayo hatukuweka kwa sababu ya time. Mwaka huu tuko na wakati, na hiyo kazi pahali uliniambia nifikishe, nitaenda nikae chini na wabunge tukiende siku ya Jumatatu huko Naivasha, tukubaliane recommendations zingine mbili tatu ambazo mimi niko na hakika ya kwamba zitapeleka Kenya yetu mbele na zitamaliza hiyo shida ya pombe haramu once and for all. Sasa kabla nimwalike makamu wa rais, ningelitaka in that spirit, sababu unajua ulinituma huko kwa maombolezi huko Nairobi, na nikaenda nikakuta kamati mzuri, ukanituma na msumari na Mheshimiwa Rais akanituma. Sasa kwa dakika moja tu uniruhusu niite mwenyekiti wa hiyo kamati, Mheshimiwa Rachel Shebesh, aseme mawili ndio nimwalike Mheshimiwa makamu wa rais, Mheshimiwa Shebesh. Na pia nikimu recognize pia, najua kuna mtu amesema Deputy Governor Kananu, huyu alikuwa governor mzima. So Mheshimiwa Governor Kananu. Na pia nimwambie Mheshimiwa wa Laikipia Jane Kagiri, ile kitabu Mwangi King'ori alikuambia usome ilikuwa inaitwa 48 Laws of Power, not 47. 47 is the number of counties. Karibu Mheshimiwa Shebesh.